Mimi mtoto wa kike na yeye mtoto wa kiume, nina hisia na yeye na hisia. Kwa hiyo sio mbaya.
Subiri. Mimi nimekuja huku beach kwa ajili ya kuogesha, kama kufundisha mtu kuogelea kwa kawaida. Sasa umezoea kufundishwa vipi hapa? Sijakuelewa.
Sawa. Sogea karibu yangu.
Samahani, unajua watu wengi wako.
Sasa kwa hiyo kama watu ni wengi, mimi si ni mteja, alafu mteja si ni mfalme, unatakiwa msikilize mteja. Kwa hiyo tunaendelea au nisikulipe nitoke kwenye maji?
Sasa hapo anakujaje?
Ndo nakwambia tunaendelea au nitoke nisikulipe?
Sinaendelea tu kukufundisha kuogelea.
Okay, basi nisikilize kama mteja wako.
Na kati huku ni sehemu ya kufundishana kuogelea na sio sehemu
Ndio, kwani ukinifundisha na hivyo vingine dhambi? Kwani kuna nani hapa labda nikuona wewe?
ni watu wanakuwa wanatuangalia, wanafikiri.
Kila mtu na mambo yake.
Sasa kama ni hivyo basi, kama imeshindikana kukufundisha kuogelea basi utaletea boya la kuogelea.
Yaani una bahati sana, lakini siku ya leo ningeongeza idadi ya watu ambao nimewaua. Lakini anajifanya na akili nyingi sana kaniponyoka, lakini bado sijakoma. Nitapata tu. Kama mimi nilivyoambukizwa maradhi, nitawaambukiza wafe kama mbwa.
Vipi, mbona umekaa?
Amna, nimeamua tu nitulie.
Twende tukaoge kule.
Hapana, mimi sipendagi kuogelea.
Wasikia nikwambie. Tumekutoa kule mpaka tumekuleta hapa. Licha ya hivyo nimekupa hii fulana yangu. Alafu pia nikakupa boya. Kwenye hii dunia hakuna cha bure. Kwa hiyo hapa leo wataka, utaki utatupa mzigo.
Alafu sikia, acha kuleta ubishi, hamna cha bure.
Kaka, nahisi rafiki zako kuna kitu anamfanyia dadangu. Kwa hiyo naomba ukamsaidie, samahani.
Rafiki zangu,
Ndiyo.
wewe umeonaje wakati watu wanaogelea kule?
Wewe huwezi kuona, mimi nimeshuhudia mwenyewe. Kwa hiyo nakuomba ukamsaidie dadangu. Nakuomba.
Sawa? Na waruhusu kwa sababu ya mama yenu. Kwa sababu mama yenu amekuja hapa ameniomba kwamba niwaruhusu, hakuna tatizo, lakini hakikisheni huko mnakoenda kwenye fukwe za wanadamu msije mkaenda kuonesha uhalisia wenu, kwa sababu najua wanadamu wana maudhi sana, lakini hata kama wakimiudhi msije mkaonesha uhalisia wenu. Tumeelewana vizuri?
Ndio baba. Asante baba, asante mama.
Nini? Kuna nini?
Beach boy, beach boy, beach boy.
Unajua nini mwanangu? Leo sio poa. Yaani leo nimevaa nguo hizi mbili, mademu hao wawili.
Kwa sasa yule mbwa wale tumeanza vile vidogo, sio tukavimaliza fiu.
Fresh.
Alafu tukaja
Tukakinda. Ayo ulione, angalie, uliangalie.
kaka una baya.
Nazingua sana.
Anazingua. Alafu sikiliza, mbona kwa vikao vya wanaume hudhurii huyu ndugu yetu kila siku?
Sikiliza mwanangu Mali. Yaani katika mtu ambaye kwa kwenye kundi letu anazingua, mabichi boys hawako hivyo.
Huo ni ujinga. Kinyaku kikija kidinda kikidinda wakitia ninda.
Afu jinsi alivyojiweka jiweka anajikuta ustazi kama pasta so pasta. Hatuko hivyo sisi babu, unaharibu kazi.
Oh mwanangu, nyinyi mmekuja hapa kufundisha watu kuogelea, lakini nashangaa mnafanya watoto watu vitendo vibaya. Hiyo sio issue. Mnaharibia watoto watu future zao wanangu. Hebu wewe mjaribuni kuwa na nyinyi wastaarabu, yani kuacha watoto watu wanaogelea vizuri, mambo yanaisha.
Vipi babu, mbona tukuelewi una kifafa?
Anaonye.
Nataka nisaidie.
Oya oya. Nani? Robi hapa beach boy walalalala nini mwanangu? Toka basi chapu mwanangu. Asa leo walalaje saa hizi mwanangu? Alafu usingizi umekubeba kweli mwanangu. Shida tumeshachelewa, muda ushakata au.
Shtua kinoma.
Nimekustua na wakati walala wewe uko ndani peke yako huko.
Ah, mwanangu ya acha. Nimeota ndoto hiyo. Yaani sijai kuota tangia nazaliwa. Yaani ni ndoto mbaya sana.
Sasa mwanangu wewe hapo, yani saa hizi asubuhi yote hii unalala mpaka unaota ndoto. Yaani hizo mwanangu, hizo ndoto zako wewe hizo. Au mwanangu leo umelalia tumbo nini ndio maana ukaona uelewelewi.
Hamna bana. Yaani ndoto niliyoiota. Nimeota yani pale bichi kumekuja vidada fulani vidogo vidogo hivi. Afrika mnavyogesha ogesha afu mkafanya mambo yenu ya ajabu. Kidogo sijui akatokea sijui akaenda sijui kwa baba yao huko, akashtaki huko, akamwambia baba yao sijui kuna binadamu sijui amefanyaje. Alafu sisi kuna ile tunataka kuondoka kuja zetu nyumbani. Tunajiandaa pale, wakatokea. Yeye alipotokea yani akawakaba nyinyi wawili mpaka akawaua. Sasa anamaliza kuwaua tu anataka kunikimbilia mimi na mimi akanishika akanikaba, nikashtuka. Sasa kushtuka kumbe wewe ndo unanigongea mlango.
Asante mwanangu, hiyo ndoto yako uliyoota nilivyonisimulia, hata kuna ukimwambia mshikaji atakucheka sana mwanangu. Hizo ni ndoto za Alinacha babu. Mambo ya majini waachia Zanzibar huko kwenye kisiwa chao. Weka badilishe nguo twende zetu mwanangu, muda huu tushachelewa ujue. Alafu leo sio kumeng'aa kuna unajua leo Jumapili.
Basi poa, ngoja nibadilishe mara moja.
Ah. Na hizi ndoto zako babu hizi tena.
Yale. Siogi wala nini.
Ustazi leo kaota ndoto. Mwanangu leo umetisha. Wala tuondoke. Ah. Oh, jamaa oh. Ah, ya Mungu leo kameramani wangu enda cheka ile mbaya kwa hii ndoto hizi. Ndoto nyingine bwana, mastazi pia waota ndoto za majini.
Anakuja.
Ah, wazingua babu, wazingua babu. Mtu wa ndoto wazingua baria.
Ngoja nafunga dakika moja sitaondoka bwana. Fresh bwana.
Oh, ameshamaliza kila kitu hapa. Tumfuate kameramani, tutembee. Shampigia simu nikamwambia aandae boda boda pale. Sasa tukachukue na maboya tupitie hivi.
Ah, basi poa. Mungu sio ni wapi?
Funguo ichukue babu, kwani tuwarudi au fuone kwa mwachie. Na kuna demo hajaingiza baadaye.
Hamna bwana.
Poa wanangu, mbona leo kinyonge leo siwaelewi?
Kweli mwanangu.
Hebu shuka shuka mwanangu. Shuka mwanangu, tupe vitu. Shuka tupe vitu. Tupe vitu baba, tupe vitu baba, tupe vitu. Shuka. Shuka. Shuka.
Wanangu saa 1. We saa 2. We saa 3.
Usije baba yupo akikukuta atachomoa zuna.
Jo. We saa 2.
Jo.
We saa 3.
Usije baba yupo akikuta atachomoa zuna. Wa sasa mwanangu.
Poa
mwanangu. Haina shida baba. Haina shida baba. Baba usiwaze.
Sikiza kwanza. Mtu aishe kitu baba. Aishe vitu.
Msolopwete msolopwete. Hai mama. Sisi mabichi boy. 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 Hai mama. Sisi mabichi boy. Msolopwete msolopwete. Hai mama. Sisi mabichi boy. Msolopwete msolopwete. Hai mama. Sisi mabichi boy. Msolopwete msolopwete. Hai mama. Sisi mabichi boy.
Beach boy, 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 beach boy. Anapenda watu sana huyu beach boy, masiara mengi sana huyu beach boy.
Hebu kwanza subiri. Umetuitia nini?
Mnakumbuka ile story ambayo nimehadisia pale nyumbani kabla hajatoka?
Story gani?
Si ile story ya nyinyi kula na majini?
Ndio, tunaikumbuka. Kuna nini sasa?
Umeona na mabinti?
Nimewaona.
Unaona?
Ndio.
Sasa wale wanafanana copyright na wale majini.
Ngoja. Ngoja kwanza. Sasa kaka, hizo ndoto za Alinacha, hizo ndoto za Bunuasi, ndoto za wewe sisi zinatuhusu nini? Si umeota wewe? Kwani sisi zinatuhusu?
Unajua msifanye utani ujue.
Sikiliza Martin nikwambie. Sawa? Yaani hayo maneno yako au hizo haya zako usiletee hapa sisi bichi. Sawa? Huo ustazi wako peleka huko msikitini. Hapa tuko bichi na sisi ni wa beach boys. Kwanza umetuonyesha kasti nzuri sana, angalia zilivyong'aa. Watoto warembo kabisa. Wewe subiria tukuonyeshe kazi. Sasa sikia. Ngoja tuwafuate tuongee nao.
Mnaenda huko?
Ah, wewe nini wagopa nini mtoto wa kiume? Ah.
JB Philly. Beach boy, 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 beach boy. Anapenda watu sana huyu beach boy, masiara mengi sana huyu beach boy. Ukimwona, ukimwona ni mkarimu na mcheshi alivyo, anafundisha hata bila malipo. Ukimwona, ukimwona anapenda kuogelea, sifa yake tena ni bingwa wa mazoea kwa wanawake, wapeleka kwenye kina kwa dhumuni lake, ili wasiweze kujitetea, afanye yake. Ana huruma, anavunja heshima, ana huruma. Beach boy, beach boy, ana huruma, anavunja heshima, ana huruma.
Boy, Beach boy, Beach boy, Beach boy, Beach boy.
Umeona dadangu, picha kama hivyo jinsi unavyoziona zilivyokuwa nzuri hapa. Alafu ukichekishia na wewe mwenyewe mtoto mashallah, mtoto mzuri, nuru la aini. Jinsi Mungu alivyokumba afu na jinsi ilivyokuwa. Kwanza umeona picha jinsi ilivyokuwa, lakini bonge la picha yani.
Nimeziona nzuri sana.
Yaani bonge la picha, yani wakala yako hiyo yani nimeenda kama kuiongezea fulani hivi. Si unajua? Yani bonge la picha yani bila ubishi bila kukataa. Au mwenyewe unataka uzikatae hizi picha eh?
Hapana.
Sasa je, picha kali. Picha kali. Alafu ukija hapa mimi ndo natoa picha kali kuliko watu wote yanakutana nao hapa. Hatari sana. Yaani sifai hata kidogo.
Ah?
Ningekwambia kwa watu wazuri kama sisi tunachukua pesa. Kwa watu wazuri kama sisi hatuchukui pesa. Tunataka kinyamanyamaza hicho, hata sisi pesa tunazo. Unakijua kinyamanyamaza?
Hapana, ndo kitu gani?
Kipo cha manyoya iko wewe, si ndo tunakitaka hicho. Sasa hizi pesa zako sikiliza, chukua mwenyewe pesa zako. Habari ya mjini hapa si kinyamanyamaza.
Hii picha umenipiga picha nzuri za futa kiela jamani, si makubwa.
Kuna pesa mimi najua kabisa picha nzuri hizi hapa. Na hizo pesa chukua, ila kinyamanyamaza ndo kitu cha umuhimu. Mimi shida nataka namba si mtu, yani kila kitu kitakuwa kimeisha. Chana habari za pesa, mbona pesa zipo? Nataka namba ya simu sasa. Ngoja nichukue simu yangu hapa kwenye begi langu la kuhifadhia vifaa, unipe namba yako au sio? Haina shida. Andika basi namba ya simu tuone. Mtoto mzuri tunashangaa. Kama hilo tunawatafuta tu kama sisi. Msimu ulikuwa wapi nyie? Sasa jina sasa sijui niandike nani?
Andika Feti.
Basi haina shida, ngoja niliandike hapa. Basi sasa nikitulia yani mambo yangu kishaisha ofisini baadaye usiku hivi naweza nikakucheki au sio?
Sawa, ila picha zangu nirushie.
Yaani usijali mambo yani ya masuala ya picha yani hapa yashaisha. Na tena nikifika nyumbani kule umeona hivi zilivyo hivi, naenda kuzidishia tena ubora mtu akikuona kwisha kazi.
Habari bwana.
Nzuri, habari?
Wewe ndio mwenyekiti hapa bichi eh?
Ndio, ndio.
Sasa bwana, sisi ni maafisa usalama kutoka kituo cha kati. Unamwona huyu binti? Huyu binti amekuja kituoni kwetu kutoa malalamiko kwamba jana amekuja hapa bichi kwenu kuja kuogelea, lakini kuna vijana wamemfanyia vitendo viovu.
Dada, sogea hapa kidogo. Je, unawafahamu hao watu?
Kusema ukweli, kwa majina siwafahamu, lakini nikiwaona kwa sura naweza kuwafahamu.
Kwa hiyo ukiwaona kwa sura zao unaweza kuwatambua?
Nikiwaona kwa sura naweza kuwafahamu.
Sasa bwana, baada ya kuelekezwa kwako kwamba wewe ndio mwenyekiti, tumeona tuje tushirikiane sisi na wewe kwenda kuwatafuta hao watuhumiwa.
Basi tutoke twende tukaangalie.
Sawa, basi twendeni. Twendeni.
Habari za hapa?
Salama bwana, kwema.
Dada, kati ya hawa kuna yoyote ambaye unamjua ndiye aliyekufanyia hilo tukio?
Hapana, hakuna hata mmoja.
Samani, Robi na Jose wako wapi?
Alikuwepo meno haya, naona itakuwa namna itakuwa kaenda hivi.
Watakuwa wako chini.
Na hisi itakuwa wanaendeni chini. Baba vipi? Unaona sielewi.
Naona kama askari.
Askari kweli hapo.
Hapo hapo mwenyekiti.
Wewe umeona afande kabisa kama magwanda yule.
Sasa mtaka Robi na nani yule?
Na Joseph.
Joseph.
Na Joseph na Robi na Joseph walikuwa mshika maboya hapo juu. Ndio kama kuna wanawake wameenda kuogelea huko chini. Baba akishanuka huu msala
kabisa.
Ndio, ndo wale wale.
Wewe tulia,
Kuna nini? Nini?
twende nje. Kwa chini ya ulinzi. Kwa chini ya ulinzi. Twende wewe. Tulia. Weka bonge la bao. Twende nje. Kwa chini ya ulinzi. Kwa chini ya hebu tulia. Wewe. Twende. Njoo na huyu. Njoo na huyu. Kama njoo nayo. Wewe yarete huko. Njoo nayo. Yarete huko. Njoo nayo. Yarete huko. Yarete yote huko.
Mzee, twende basi tutatua kwenye
Kuna nini jamani? Kuna nini?
Mwenyekiti, yani hawa vijana ni wakorofi sana.
Ndio.
Tena tumefika kule, yani kidogo tu tumekuta kidogo wabaki hawa watoto hawa.
Vijana wapuzi kabisa. Haya sio maadili yetu. Kwa nini mnafanya vitu vya ajabu? Mambo ya ajabu kabisa haya.
Sasa afande, hebu naomba hivi vitu vyangu wewe. Kamata huyu. Tulia. Shenzi. Tulia hapo. Ngoja nibadilishe mara moja nakuja.
Wewe unamfahamu?
Beach boy, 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 beach boy. Anapenda watu sana huyu beach boy, masiara mengi sana huyu beach boy. Ukimwona, ukimwona ni mkarimu na mcheshi alivyo, anafundisha hata bila malipo. Ukimwona, ukimwona anapenda kuogelea, sifa yake tena ni bingwa wa mazoea kwa wanawake, wapeleka kwenye kina kwa dhumuni lake, ili wasiweze kujitetea, afanye yake. Ana huruma, anavunja heshima, ana huruma,
Sasa sikiliza mtoto mrembo. Yaani huku unakofika huku maji ni mengi sana, ni maji ni mengi sana. Na ukifanya masiara unakufa. Sasa sisi tunahitaji mzigo. Yaani sisi tupe mzigo chapu, tumalizane tukupeleke juu.
Vipi nyinyi? Sasa kwa hiyo kwa sababu tu mmenileta hapa ndio mwanzo kuniambia mambo yenu kama hayo.
Tupe mzigo chapu tumalizane tukupeleke juu.
Unakataa? Unakataa? Tutakuacha sina na wetu tutaondoka hapa hapo maji marefu hapa. Ah, subiri hapa ndo.
Sitaki.
Yaani hapa utataka, umesikia hapa utataka.
Sitaki, niachieni.
Oh, sikiliza mwanangu, kama vipi mwache huku huku.
Eh, fresh, achana naye tuondoke.
huruma, anavunja heshima, ana huruma. Beach boy,
Wewe utajua una nini wewe?
beach boy, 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 beach boy.
Sogea wewe sitaki. Wewe utakufa wewe, usiwe mbishi. Kwa hiyo umekubali? Kwa hiyo nakuuliza umekubali?
Beach boy,
Oya mwanangu, mzigo tayari huu. Nianze mimi wanze wewe.
Ah, mwanangu niachie leo nianze mimi bana.
Beach boy.
Ah, mimi simfahamu bwana.